Bwana Yesu asifiwe. Naitwa kwa jina la Ivete Zaina, natokea Kongo.
Kongo ni kubwa maeneo gani?
Natokea Kongo, Nord Kivu, Goma, huko kwenye mlima wa moto.
Oho.
Ninamshukuru Mungu sana kuwa mahali hapa.
Ndio.
Nilikuwa ninajiuliza nami siku gani nitabakia fasi ya hivi na mtoto. Kwani tunateseka sana na mtoto. Toka amezaliwa ana ugonjwa wa kuzimia.
Ana ugonjwa wa kuzimia, kifafa.
Ndiyo, ya kuzimia.
Okay.
Alianza tumia dawa tangu miezi 4 mpaka leo anatumia dawa.
Oh. Na leo ana miaka mingapi?
Miaka 6.
Miaka 6.
Ndiyo.
Toka miezi 4.
Ndiyo, mpaka leo anatumia dawa asubuhi na jioni.
Oh. Ndio. Ndio. Sawa.
Sasa wakati niliona hii tangazo ya kwamba hapa Mwanza kutakuwa mafundisho, nikasema Mungu asante.
Ndio.
Baada ya kusema asante, nikajiuliza tena nitafika namna gani huko Mwanza, kwani mume wangu hataki sana maombi ya watu ya dini zingine.
Ndio.
Nyakati zote nikiwa nyumbani, nikiwa wapi, nilikuwa nikiambia Mungu nipatie nami neema ya kufika huko Mwanza.
Ndio.
Unipasulie njia nami nifike Mwanza. Kwani mtoto ameshatumia madawa nyingi,
Hapati nafuu kupona.
hapati kupona.
Sawa.
Nikakuwa ninaomba Mungu anisaidie, amguse mume wangu ili nasi tupate namna ya kufika mahali hapa.
Sawa.
Ile siku ikafika, nikajaribu kumwambia.
Ndio.
Nikamwambia, tazama mtoto tangu miezi 4 anatumia dawa.
Ndio.
Atupate hata namna ya kuona kama mtoto amepona. Unipatie ruhusa, ninakusii, nende na mtoto huko, watu wengi wanafunguliwa na Yesu Kristo. Utupe nasi mlango, tupatie ruhusa nasi tuende huko. Akaniuliza mara moja, huko kwenye unataka kwenda, mbona mimi ninapanga kuondoka na mtoto kwenda naye nchi zingine ili wampasue, wamfanye operation.
Operation. Ndio.
Nikamwambia basi baba, huko itakuwa tu siku 4. Kwa kwenda na kurudi, kwani Kongo ni mbali, unipe tu siku 10. Kama utaenda naye huko kwenye operation, unipe tu nami hata siku chache hakuna naye huko. Baada ya kutoka naye huko tutakuja kumpimisha tuone kama tutaenda kwenye operation ama je. Lakini mimi najua kama Mungu atamponya.
Sawa. Sawa.
Akasema chukua kikaratasi uandike vyote ambazo mtakuwa nazo lazima huko, nitakupatia pesa.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Ninasikia kumshukuru Mungu sana kufika mahali hapa.
Oh. Amen.
Tulifika hapa, mtoto tulikuwa tumekaa pale tu tangu ile tarehe 8.
Ndio.
Mtoto ile siku ya kwanza alivuruga sana, watu walikuwa mbele yetu, wa nyuma, wote waliona mtoto akili yake haiko sawa. Kwani ile hali ya kuzimia wakati yote imeshavuruga kichwa.
Oh.
Hata nyumbani anagusa vitu, anabomoa vitu, shuleni wanaanza kumfukuza, hajui hata kuandika, naye peke hataki masomo, hataki kwenda shule.
Ndio.
Ile tarehe 8 akavuruga vuruga.
Ndio.
Lakini kwa mshangao baba, jana tulikaa hapo hapo, nafasi tulikuwa ndio.
Pale pale. Ndio.
Mtoto alijipanga sawa, akakuwa kimya kama watu wengine.
Ametulia kama watu wa jambo ambalo sio la kawaida.
Akatulia. Ndio sio la kawaida kwake kama tuko kanisani hata nyumbani.
Oh. Oh.
Na wajirani wote wanajua huko Kongo.
Oh.
Nikakuwa ninamuona mtoto nasema, huyu anatulia.
Oh.
Kwa kweli hapa kuna nguvu ya Mungu iko namponya.
Na ndio tayari.
Ndio.
Mpe Yesu makofi kabisa. Ndio.
Yangu mimi mwenyewe sasa.
Sawa.
Nami nina tatizo la kizunguzungu.
Ndio.
Na mara nyingi kwenye macho kunaingiaka giza.
Oh.
Wakati tulifika hapa tarehe 6 na 7 nilipata hiyo tatizo. Mama mkubwa yuko pale alikia kunisindikiza kwa ajili ya kuchunga mtoto, naye ana tatizo zake.
Sawa.
Lakini nilishangaa nami baada ya kufika pale tarehe 8, baada ya ibada tunarudi huko kwenye lodge, nikajisikia hiyo kizunguzungu hadi sasa ilimeshatoweka.
Sawa. Hakuna. Imetoweka.
Ndio kwa maana nisema nitashimama.
Oh.
Nimeacha watoto wangu huko, ninaacha mume wangu, ninaacha vitu, ninakuja Mwanza kumtafuta Mungu. Nitashimama mahali hapa kumsifu Mungu ili nimfedhereshe shetani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Barikiwe sana. Mpe Yesu makofi kabisa. Mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Marke Asifiwe Israeli.
Israeli.
Ndiyo.
Barikiwe sana baba. Hali hiyo isirudi tena katika maisha yako. Amen. Amen. Mpe Yesu makofi.